Kwa wapenzi wa vitabu, mmekuwa mkinitumia ujumbe muda mrefu sana kwamba nirejeshe tena ile segment ya tusome pamoja ili tuweze kuwa tunaendelea kufurahia vitabu vipya. Basi na mimi nimeona nisifanye hiana, hilo nimelikubali. Kwa hiyo tayari nimerejesha, na kitabu ambacho narudi nacho leo kwa mara ya kwanza ni kitabu cha masuala ya afya. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana. Leo hii tupo kwenye tusome pamoja, na hapa tunapitia kitabu ambacho kinaitwa Suluhisho la Magonjwa 16 Sugu Yasiyoambukizwa, na kimeandikwa na Dr. Lenny Komba. Na labda nipitie kidogo hapa nyuma ya kitabu, wameandika kidogo kuhusiana na Dr. Lenny Komba. Ni kwamba yeye ni tabibu ambaye amekuwa akijihusisha na kuhudumia jamii katika kada ya afya, ikiwemo kufanya kazi na kutoa matibabu katika hospitali mbalimbali, kutoa makala mbalimbali ambazo husaidia kuelimisha jamii kuhusiana na utunzaji sahihi wa afya, pamoja na kujihusisha na utoaji wa elimu ya afya katika jamii kwa kufundisha njia sahihi za utunzaji wa afya. Kutokana na ongezeko la athari hasi zinazotokana na magonjwa yasiyoambukizwa, kwa mfano magonjwa ya moyo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, kansa, ugonjwa wa figo na magonjwa mengine, kusababisha vifo na ulemavu wa kudumu. Hivyo mwandishi wa kitabu hiki ametoa elimu kuhusu mbinu sahihi za kujikinga na magonjwa yasiyoambukizwa kwa kutumia mitindo sahihi ya maisha na vyakula rafiki kwa afya yako. Kitabu hiki kinafaa na ni muhimu sana kusomwa na watu wote wanaohitaji kujifunza kuhusu utunzaji sahihi wa afya zao. Hivyo nawaalika watu wote katika usomaji wa kitabu hiki. Usisahau kuna nukuu moja ya Kiingereza inasema kwamba health is the first wealth, kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye yaliyomo, tuangalie yaliyomo ambapo ametaja magonjwa hayo 16. Nafikiri nitakutajia hapo, alafu tutaondoka na gonjwa moja kwa leo. Sawa. Sura ya kwanza ni magonjwa yasiyoambukizwa, sura ya pili magonjwa ya moyo yani cardiovascular diseases, alafu ugonjwa wa shinikizo la damu yani pressure, ugonjwa wa saratani cancer, magonjwa ya mfumo wa upumuaji, ugonjwa wa figo kidney diseases, ugonjwa wa vidonda vya tumbo ulcers, ugonjwa wa kisukari diabetes, ugonjwa wa kiharusi stroke, ugonjwa wa homa ya ini hepatitis, magonjwa ya kinywa na meno, matatizo ya macho, magonjwa ya ngozi, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tatizo la upungufu wa damu, matatizo ya ugumba kwa wanawake. Naam, na hiyo ndiyo listi kwenye yaliyomo ambayo tumeweza kusikia magonjwa yote 16 ambayo yanaongelewa vizuri na kwa urahisi kabisa katika lugha rahisi kwenye kitabu hiki. Naamini kila atakayekipata kitakuwa msaada mkubwa kwenye kuboresha afya yake. Sasa nisome chapter gani leo au ugonjwa gani? Ngoja niende na gonjwa moja ambalo nimekumbuka. Kwa sisi Waislamu kuna hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hiyo Mtume sallallahu aliwahi kuzungumza kwamba kama kuna kitu kimoja ambacho anatamani angeuamrisha umma wake ufanye, basi ingekuwa ni kupiga mswaki kila wakati wa kuchukua udhu kwa ajili ya swala. Kwa maana hiyo kwamba sisi tunaswali swala tano, ina maana tungepiga mswaki mara tano kwa siku. Ina maana kabla ya kuswali ile fajr tungepiga mswaki, kabla ya dhuhuri tungepiga mswaki, kabla ya asr pale tungepiga mswaki, maghrib the same, isha the same. Kwa hiyo unajua nini kingetokea kwa urahisi ni kwamba yani watu wote tusingekuwa tuna matatizo ya meno kabisa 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 katika wingi wote huu wa wagonjwa wa meno uliopo leo. Watu wengi ni wavivu hata kupiga mswaki tu usiku muda wa kwenda kulala, kwamba ili kinywa kilale safi, lakini mtu anakula kula anachokula na lala hivyo hivyo. Miezi 6, mwaka mzima, lazima meno yako yatakuwa tuna tatizo. Sawa sawa. Lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu kwa kuhofia watu wasije, yani watu umma wake, watu wengi ni wavivu wa kufanya mambo. Kwa hiyo basi ikabakia tu hivyo. Lakini ukipiga mswaki afu ukafanya mengine ni vizuri zaidi. Sio tu Waislamu, mtu yoyote yule anaweza kukubaliana na mimi kwamba ukiwa unapiga mswaki mara mbili tu kwa siku inaweza ikakusaidia sana kinywa chako au na meno yako yakawa mazuri, imara na yasiyoweza kushambuliwa na wadudu. Ukiwa tu unapiga mara mbili kwa siku, sasa fikiria kama utapiga mara tano kwa siku. Fikiria. Just fikiria. Haya. Kwa hiyo nafikiri paka hapo tu naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza na chapter hii. Na mimi naanza nayo hii ni sura ya 11, inaitwa magonjwa ya kinywa na meno. Tupige mswaki jamani. Haya. Inaanza hivi. Matatizo ya meno. Matatizo ya meno ni shida au magonjwa yanayohusiana na meno. Karibia matatizo yote ya meno yanatokea baada ya bakteria na wadudu wengine kuwepo mdomoni. Hii hufanya mtu kuwa na maumivu makali kwenye meno na husababisha kutoa damu, harufu mbaya na kuathiri meno. Matatizo mengi ya kinywa na meno huweza kuzuilika na kutibika kama utafuata kanuni za kiafya. Katika maeneo mengi watu wengi wana matatizo ya meno ila wanatofautiana. Wengi wana matatizo madogo na wengine wana matatizo makubwa. Tunawashauri watu wawe na tabia ya kuchunguza matatizo ya meno. Tibu tatizo mapema. Usipotibu matatizo ya meno mapema, basi huendelea na kuharibika zaidi na mtu anaweza kuwa hata kibogoyo. Kwa sababu meno yatakuwa yanaendelea kutoka tu. Aina za magonjwa ya meno.
Mdomo una magonjwa mengi sana, ila meno ndio tatizo kubwa sana na ndio linaweza kuleta matatizo mengine. Aina ya magonjwa ya kinywa ya meno ni kama yafuatayo. Meno kutoboka. Hili ni tatizo linalotokea kwa meno kutoboka na kuwepo kwa bakteria. Bakteria hao wanaweza kutokana na uwepo wa mabaki ya vyakula, hasa vyenye sukari nyingi. Mabaki hayo yasipoondolewa, bakteria huzalisha acid ambayo ndio husababisha meno kutengeneza vijitobo. Aina ya magonjwa ya kinywa na meno tumeangalia. Ya kwanza ni meno kutoboka, ya pili meno kuvunjika. Hili ni tatizo ambalo huwatokea watu ambao katika meno yao kuna baadhi ya vipande kutokuwepo au kutoonekana. Jino linaweza kuwa nusu au robo tatu. Okay. Mara nyingi hili sio tatizo hatari, halina madhara kubwa na kuwa haliathiri fizi, ila linaweza kumnyima mtu uhuru wa kucheka, na pia ulimi ukigusa jino unahisi kama kitu chenye ncha kali. Naam. Na aina ya tatu ni meno kusagika na kupungua kimo. Hili tatizo hutokea ukiwa umelala, hata mchana ukiwa na mawazo, hasira na hisia kali. Hapo meno hugusana na kusagana. Meno huweza kupungua kimo na kuisha. Hii inatokea kwa muda mrefu kidogo. Meno yakisagika na kupungua kimo husababisha maumivu ya meno na kubadilika rangi. Aina ya nne, tatizo la fizi. Hili ni tatizo katika fizi ambapo kunakuwa na maumivu kama vidonda na kutokwa damu, kuwa na usaha au uchafu. Mara nyingi hutokana na bakteria wanaokuwa kwenye mabaki ya chakula. Usipoyaondoa mabaki hayo ya chakula katika meno, bakteria wanaweza kuvamia fizi na kuziharibu. Mtu mwenye hili tatizo hutoa harufu mbaya mdomoni. Aina ya tano, meno kuharibika, fizi kuachia na kulegea. Hili ni tatizo pale meno yanapoonekana kuwa sio ya kawaida, yani yamebadilika rangi, fizi kuharibika, fizi kupungua, fizi kutoa damu na kulegea. Hili ni tatizo ambalo linaweza kuwa kubwa sana kama lisipotibika. Tatizo la sita, meno kufa ganzi na kushindwa kuhisi. Tatizo hili linawakuta wengi wanaoishi katika mazingira ya baridi sana au joto sana. Pia pale wanapokula baadhi ya vyakula vyenye uchachu, vyenye sukari na vingine. Tatizo hili ni dalili ya kuharibika kwa meno ndani au nje. Tatizo la nane, harufu mbaya na kupumua vibaya. Tatizo hili hutokea kwa watu kutoa harufu mbaya mdomoni, harufu ambayo huwakera watu wengine. Hii inatokea pale anapokuwa na mabaki ya vyakula kwenye mdomo wake au kutosafisha meno na mdomo, pia kuwa na tatizo la meno au mdomo. 9. Uozo au utando mdomoni. Tatizo hili ambalo mdomoni huwa na weupe weupe usioeleweka, ulio kama ute, na mara nyingi hutokea kwa watu wasio na kinga imara, hasa kwenye matatizo ya kiafya kama kisukari, ukimwi, kansa, saratani, athma. Hii hali huondolewa na dawa. Tatizo la 10, meno kuwa na rangi ya njano, kaki au kahawia. Tatizo hili linaonekana kuchukua baadhi ya maeneo ambapo idadi kubwa ya watu wameonekana wakiwa na meno yenye rangi inayoendana. Hii ni kwa sababu vyakula au maji ya kunywa yanayopatikana katika eneo hilo kuwa na wingi wa aina fulani ya madini, hasa fluoride. Chanzo cha magonjwa ya meno. Chanzo cha magonjwa ya meno kwa asilimia kubwa ni mitindo ya maisha, tukimaanisha usafi, ulaji, mazingira na tabia mbalimbali. Mambo yanayosababisha kupata matatizo ya meno, mambo yanayosababisha kupata matatizo ya meno na kinywa ni pamoja na haya yafuatayo: kutosafisha mdomo pamoja na meno, ulaji holela wa vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta mengi, kutopata tiba ya kisukari na ugonjwa wa moyo, kuvuta sigara, kuwa na magonjwa yanayopunguza kinga ya mwili, kubadilika kwa baadhi ya homoni, umri, utumiaji wa madawa yenye kemikali nyingi huharibu mfumo, utumiaji wa madawa yenye kemikali nyingi kuharibu mfumo wa vimiminika vinavyofanya mmeng'enyo. Historia ya familia inayoambatana na magonjwa ya meno kwenye familia, pia kuna mazingira unayoishi pamoja na msongo wa mawazo na hasira huweza kupelekea meno kusagika pia. Yaani hasira ile meno, kumbe unasaga meno, shauri yako. Sasa tuangalie dalili za mtu mwenye matatizo ya meno. Meno kuuma wakati wa kula au muda wa baridi au joto, kutokwa na damu kwenye fizi, meno kuanza kulegea na kuacha fizi, kutoa harufu mbaya mdomoni, hii huonesha kuna tatizo. Meno kubadilika rangi, mfano nyeusi, njano, kahawia na rangi nyingine zisizo za kawaida. Fizi kuwa nyekundu kama damu, nyakati fulani kuwa na vidonda, mdomo kuwa mkavu, meno kufa ganzi, pamoja na meno kuchomoka au kutikisika tikisika. Jinsi ya kuondoa magonjwa ya meno. Ondoa mabaki ya chakula kwa kusukutua mdomoni kwa maji baada ya kutoka kula, na pia kunywa maji mengi nusu saa baada ya kutoka kula chakula. Safisha meno yako hata mara mbili kwa siku. Punguza mawazo, usivute sigara, punguza au acha kabisa kunywa pombe. Kula vizuri, hasa vyakula vya asili na sio vyakula vyenye kemikali. Vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi pia ni tatizo.
Nenda kituo cha afya kwa ajili ya kuangalia afya ya meno pindi upatapo moja ya dalili hizi zilizoainishwa hapo juu. Kula vyakula vinavyoweza kukusaidia kuboresha afya ya meno kama vyakula vyenye madini ya calcium, chuma pamoja na vitamin D, na kunywa maji masafi na salama ili kuboresha afya yako vyema. Sasa kwa leo naishia hapa, inabakia sehemu moja tu ambayo ni jinsi ya kuimarisha afya ya kinywa na meno kwa kutumia vyakula. Sehemu muhimu sana hiyo, nafikiri unahitaji kuifahamu. Dokta ametengeneza chati nzuri ambayo inataja baadhi ya vitu, inataja aina ya chakula, mahitaji ya chakula, faida zake katika mwili wako. Ametaja vitu kadhaa vingi kidogo ambavyo vinaweza kusaidia meno yetu. Sasa nimeona nisiunganishe hapa kwa sababu itakuwa somo refu sana, alafu itakuwa imeanza kukera. Lakini naamini hii ya mwanzo itakuwa kama inakupa introduction, inakupa kuelewa tatizo la meno kwa ujumla wake, unajua chanzo, unajua tatizo, yani unajua jinsi ya kutatua, unajua mambo mengi jinsi ya kujikinga. Lakini ili somo nitakao kuletea baadaye litakuwa linajitegemea moja kwa moja kwamba ni vyakula gani vinasaidia meno yetu kukaa vizuri, kuwa imara, pamoja na mambo mengine. Sawa. Kwa sasa naomba niishie hapa. Kwa yale ambayo umejifunza utaniambia. Je, labda kwenye familia yako pia ushakutana na marafiki wenye kesi za meno kubwa ambazo umeshawahi kuzisikia, unaweza ukashare na mimi pia. Wakati mwingine tunaposikia story mbalimbali au visa mbalimbali kwa marafiki kama hivi, inasaidia watu wengine kuongeza spidi ya kwenda kujitazama wao pia kwamba meno yao yamefika wapi, ili asije akafikia kwenye ukubwa huo kama wa hawa watu wengine ambao labda tutasoma hapo chini kwenye comments. Kitabu kinapatikana, bei ya soft copy ni shilingi 7500 na hard copy anauza kwa shilingi 12,000. Sawa sawa. Kwa hiyo namba yake itakuwepo chini kwenye description kwa ambaye atakuwa anakihitaji kitabu hiki, iwe unahitaji soft copy au hard copy, vyote vinapatikana. Mimi ninavyo vyote, nimepata hard copy, nimepata soft copy, nafurahia, nasoma, naelewa mambo mengi kuhusiana na afya, so ninashauri nawe pia ungeweza kufanya mchakato ili uweze kukipata. Soma namba iko chini kwenye description, alafu niambie pia mawazo mengine kwenye comments. Usiache pia kushare kwa mtu mwingine, alafu kaa karibu ili uweze kupata ile chapter itakayofuata ambayo nitakuletea sasa vile vyakula ambavyo ni pendekezo daktari ametoa kwamba ni vyakula muhimu sana kwa ajili ya meno yetu. Wakati mwingine tunakula vitu bila kujua, tunakula ovyo ovyo, tunachanganya vitu, lakini ukienda kwa utaratibu huu utagundua kitabu kinaweza kuja kuwa msaada mzuri sana. Sawa sawa. Najua watu wengi tunapambana ili tuishi maisha mazuri, lakini itakuwa hasara kubwa sana kwetu kama mapambano yetu yatafanikiwa, tunaweza tukapata huo utajiri, tukapata hizo fedha, alafu afya ikawa mbovu. Itakuwa shida kwa sababu mwisho wa siku tutatumia fedha hizo hizo tena kujitibu kitandani, kwa hiyo tutakuwa tukienjoy au kufurahia chochote katika zile harakati zetu. Sasa mafanikio yaliyo mazuri ni yale yanakukuta ukiwa na afya yako, unaweza pia ukayafurahia. Kwa namna hiyo pia unaweza ukasaidia watu wengine wengi zaidi, kwa sababu wewe ndio unajua chanzo cha hicho ambacho umekitengeneza. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ningependa sana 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 nisome maoni yenu kwenye comments. So let's do that. Bye bye.